Jimbo la Bumbwini ni jimbo linalopatikana magharibi mwa mkoa wa Kaskazini Unguja. Jimbo hili linaundwa na jumla ya shehia 10 ikiwemo shehia ya Mkadini, shehia ya Kiomba Mvua, shehia ya Fujoni, Kidanzini, Misufini, Mafufuni, Bumbwini, Fujoni, Makoba, Zingwezingwe, Kiongo Kidogo na Mangapwani. Idadi ya watu katika jimbo hili kutokana na takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 ni 43,299. Shughuli kuu za wananchi katika eneo hili ni uvuvi na kilimo. Jimbo hilo kwa nafasi ya ubunge linawakilishwa na Mheshimiwa Mbarouk Juma Khatib aliyeingia madarakani mwaka 2020 baada ya kuaminiwa na chama chake cha Mapinduzi na kupata kura kwa kishindo kutoka kwa wananchi wa jimbo hili la Bumbwini walioonyesha nia ya kuwa na imani naye. Kama wasemavyo Waswahili kuwa asiyeshukuru kidogo basi hata kikubwa hawezi kukishukuru. Jina la mbunge wa jimbo hili Mbarouk Juma Khatib linatajwa kwa shukurani na alama katika mapinduzi kwenye sekta ya kimaendeleo ikiwemo elimu, maji, afya, ujenzi wa nyumba za makazi kwa wenye mahitaji maalum, michango ya jamii pamoja na umeme.
Kwa kipindi cha mwaka mmoja nimefanya miradi mingi sana, pamoja kwamba tumeanza kujenga kisima cha maji Mwangapwani, kujenga pump house na fence yake na kufunga wellhead kama mnavyoiona. Tumepiga mbio hii, ndo tunategemea baada ya wiki mbili tatu kumalizika, watu wa kijiji cha Mwangapwani, Fujoni, Bumbwini, Zingwezingwe wanufaike na mradi huu. Na vile vile kulikuwa kuna shida katika bandari zetu za boti za uokozi. Tumewapa boti ya uokozi pamoja na mashine na life jacket, na hii boti kwa mwaka mmoja imeshaokoa watu au imeshaokoa matukio zaidi ya 15. Na tunashukuru vijana wetu wako vizuri na mfumo wanaoipelekea ni mfumo mzuri kiasi ambacho wanatufanya tuwe na hamasa ya kuongeza boti nyingine kwa bandari nyingine. Hicho kitu nia ipo, na inshallah si muda mrefu tunategemea aidha kuwabadilishia mashine baada ya horsepower 15 tukatilia horsepower 40 kama alivyopendekeza wenyewe, alafu vile vile kuendeleza miundombinu kuwapa boti nyingine ya uokozi. Vile vile tumefanya mengi, tumechimba visima uraiani havipungui 10 15 kuanzia jimbo letu lilikoanzia Mkadini mpaka lilikoishia Kiongwe Kidogo. Tumefanya hiyo miradi, tumefanya repair matawi ya Chama cha Mapinduzi kama mfano Mafufuni, tumelipiga plasta, tumeelezeka, tumejenga vyoo na vile vile tumevuta umeme na tumewekea TV. Nafanya hivi kwa makusudi ya kwamba nataka matawi yaimarike. Kuimarika kwa matawi ni kuweka kivutio cha watu katika matawi. Ukiweka TV na dishi katika maskani, basi kwenye tawi haingii mtu. Kwa hivyo nimeona makusudi kwamba niimarishe matawi kwa kuyawekea TV. Kwa hivyo TV tumeweka na madishi Mafufuni, tawi la Mafufuni, tawi la Kiwamba Mvua, tawi la Kiongwe Kidogo. Alhamdulillah, ukienda utawakuta sasa hivi watu wengi wanahamasika, wanaingia mle na wanavutika au kushawishika kukipenda Chama cha Mapinduzi. Hata wapinzani sasa hivi wanaingia kwa vizuri. Kubwa zaidi tunalolifanya ambalo ni siasa ya kwa technique watu ili kuondoka katika siasa ya kizamani kuja na siasa ya kileo. Sisi tunaondosha tu kwa vitendo, kwa sababu katika jimbo letu sisi tumekaa kwa maksudi, kama ni mbunge kushikana na wenzangu, tumesema kwamba kuna kofiwa, hata kama atakufa maiti 10 kwa siku watatu, naomba Mungu asife hivyo, tunapeleka 50,000 50 kila maiti, hatubagui, tunawapa wote, kwa sababu sisi mimi ni mbunge wa jimbo. Kwa hivyo hii nayo imeleta hamasa nzuri sana kwa kukipendezesha chama chetu, na watu wameelewa nini madhumuni ya Chama cha Mapinduzi. Hicho ni kitu ambacho tunakifanya. Kwa ujumla tumefanya mengi ambayo nikiyataja leo au tukitembea nafikiri hatuwezi kuyafikia, lakini mpaka kwa mwaka mmoja nafikiri tumezitumia more than milioni 99, 98 au milioni 100 na something tumezitumia hivyo. Ukiacha mwezi huu, mwaka huu ambao tumeanza sasa hivi, kama ulivyoona tunajenga vituo cha afya kile, Kituo cha afya kile hakitupungua milioni 180 mpaka kimaliza. Na ninataka kituo kile nikitie kila kitu kwa kupitia hata wahisani na waomba wanasaidia. Kwa hivyo pale vitanda tutatia, x-ray itakuweko, mashine za kuangalia meno itakuweko, mama wajawazito itakuwemo, na siku tunafungua kituo kile na ambale si mpya. Hiyo tayari nimesha organize na itakuja. Nimestop kwanza isije mpaka nifike hatua ya kukimalizia kituo kile. Vile vile tumekuja tunaendelea kujenga vituo vya jumuiya, mfano UWT Mahonda vile najenga kituo chao, madarasa mawili ya kuwafundisha wamama ushoni. Hicho kituo kiko katika hatua ya mwisho sasa hivi plaster. Na mkitaka mkipendezewa niko tayari mwende mkaone hatua iliyofikia na mtajua nini cha kuongea. Kwa sababu nimemaliza chuo juzi cha mkoa, nimetumia nafikiri more than milioni na something kutia tiles. Sasa hivi nataka siku mbili leo na kesho wakati nipo nikafunge choo, nifunge beseni, choo cha VIP. Na wilaya, jengo la wilaya vile vile tunataka kulibomoa kujenga jengo jipya. Hivi sasa hivi nasubiriwa mimi nikaangalie mchoro na engineer ambaye tumempa anachora ile ramani na kutengeneza BOQ ni mtoto wa Matepe. Anatufanyia hiyo, na ngoja mara hii nikimalizika bunge mwezi wa 7 nikija nisimamie ili jengo letu la wilaya tulibomoe, tumeazima jengo tulihamia hilo ili tuendelee kutengeneza hata wilaya, na msimamizi wao ni mbunge wa Bumbwini. Kwa hivyo nashukuru chama na kwenda nao vizuri, wilaya, mkoa, jimbo, na nashukuru na wananchi wangu wananielewa. Na kwa kweli Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Ukikaa na mtu ambaye unamuongoza, mnamjua tabia yake, upati shida naye. Upati shida naye. Kwa hivyo nashukuru Bumbwini, nafikiri ilivyokuwa nyuma na sasa hivi wenyewe mnaona ile chuki imeondoka, hasama imeondoka, watu wameshikamana vizuri. Na kila siku nikikaa naomba dua Mungu anipe uwezo niwakutanishe watu waelewane ili Chama cha Mapinduzi uchaguzi 2025 tushinde kwa kishindo zaidi kuliko tulioshinda nyuma.
Kuanzia mwezi Januari mwaka 2021, Mheshimiwa Mbaruku ametekeleza miradi 25 na kutumia zaidi ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya utekelezaji huo, ikiwemo uchimbaji wa visima 6 katika jumla ya shehia 4 zenye uhitaji. Wananchi katika jimbo hili wamekuwa wakimshukuru mbunge wao, lakini si tu kwa kutekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi, bali kwa kutekeleza malengo ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Aliwataka viongozi kuwaunganisha wananchi pasi na kujali itikadi za kisiasa, kabila wala chama katika maeneo yao.
Huyu maendeleo makubwa ili lote ile kalijengee hili. Na alafu hapa akimbii mtu kana kwenda zake kikaoni, lakini akarudi nakwambia hapa Manake jimbo lianzia Kichanga chuko Swamembe mpaka Maili 10 Mfenesini. Kwa hivyo nasema maeneo ya Mfenesini siyajui, lakini maeneo ya huku kwetu yani Makoba hii Michungwani na hii Mafufuni, basi mbunge huyu hamkimbii mtu, sio kwa kanajificha kwa kanaogopa labda kuombwa. Kanakuja na kanataka maelezo apewe. Mna tatizo gani huku kanasaidia? Si kuna harusi?
Ndio.
Mzee mimi na harusi. Basi kata kusaidia hapo.
Mpaka harusi.
Mpaka harusi kata kusaidia, naam. Mpaka shughuli si maulidi mfungo 6. Yote yale kanapeleka michele.
Maulidi?
Maulidi ya mfungo 6 nakwambia yote mote jimbo zima hili kula panapo maulidi mfungo 6 yeye katoa mchele. Mbunge huyu tunashukuru hajatokea tokea viazi vya mavingi hajatokea mbunge wala mwakilishi mfano huyu.
Toka vyama vingi?
Tokea viazi 92 tokea aze siku zote hizo hatujapata mtu kabila hii si huyu.
Kwa nini?
Ndio ilikuwa Mungu amficha huyu, sasa tukamfichua.
Anafanya nini kikubwa mpaka unaona?
Kikubwa nilichokwambia kanasaidia wananchi, kanaleta maendeleo, maji yakaharibika tupati mashine kilanua. Kuna mgonjwa sasa hivi anataka kupeleka hospitali, sasa piga simu huko atakwambia basi kachukue keri mpeleke hospitali huko, pesa kanaleta yeye. Hata mgonjwa usiku kuna mgonjwa pia kanatusaidia huyo mpaka hospitali. Kwende hapa hapa kuandikiwa dawa huna kitu, kunapiga simu huku kuna dawa. Kwa hivyo kanatusaidia, sijui Mwenyezi Mungu amlipe nini. Dawa kanatununulia, sio kanunulia peke yangu, kanatununulia sote huku. Kwa sababu mimi ni kiongozi anayekuja kananifuata, bana wewe nishauri hospitali cheti hichi kina shilingi ngapi? 50,000, ngoja tunapiga.
Namwendea huko. Kataleta pesa huko. Kwa hivyo kwa ufupi kanatusaidia kweli, nishakwambia hajatokea mbunge huku mfano yeye.
Huko Bumbwini.
Huku Bumbwini huku hajatokea mfano kama yeye.
Katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu.
Kama mwaka mmoja na nusu huu kana kwenda vizuri kweli.
Sasa ndo tumefarajika sana kupitiwa na mheshimiwa wetu, kwa sababu tulikuwa kisima chetu ndio kama mnavyokiona hicho, kirefu sana cha kuvuta, lakini sasa hivi ndo tumeletewa zana zishafika hapo, tumeambiwa tutasambazwa mifereji na kweli dalili zote tushaziona. Tumefurahi sana, mheshimiwa wetu anatujali sana, na tushaambiwa tunaletewa umeme. Kwa hivyo tunaongoja kwa hamu, maana ni kitu hicho cha umeme ndo tunapata shida sana kwa umeme. Sasa tunapata shida sana kwa umeme. Sasa ndo tushaambiwa mheshimiwa mbunge anatuletea umeme. Kwa kweli tumefarajika na kweli waheshimiwa wetu wanatujali.
Masuala ya mheshimiwa mbunge, masuala ya mheshimiwa mbunge ili hivyo unavyoona hapa tulikuwa hata baraza tu, na ukiacha huko ndani hapa tumeanza kuanzia ndani huko, mtaingia nafikiri mtaona huko kuna vyoo pale, ile vyoo ametusaidia sisi kufanya, lakini sasa ndo bado hatujamaliza, lakini tuna matumaini inshallah kwa uwezo wa Allah amjalie afanikishe ili tustarehe. Maanake ukija ukiona kama hala pazuri tunastarehe bwana, hata kama una njaa. Tunamuomba aje tuweke sawa hapa, tukae tuna TV limo mkubwa tu la kileo. Kwa hivyo na maana kafanya mazuri kwa kweli, na bado anaendelea kufanya mheshimiwa mbunge.
Hali zamani katika jimbo letu, tutake tusitake, lilikuwa jimbo tete kabisa katika majimbo yaliokuwa majimbo tete na jimbo la Bumbwini. Lakini tunashukuru, watu wanasema baada ya ziki faraja. Sasa sisi tumepata faraja. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi aliyokuja nayo kwa mwaka mmoja. Yani naweza kusema katika Unguja haijatokezea. Katika Unguja, majimbo ya Unguja, naweza kusema, naweza kusubutu hivyo, haijatokezea. Kwa sababu mheshimiwa kwanza, jambo kuu la maana alilolifanya kutoa ubani wa shilingi 50,000 kwa kila anapokufa mtu ni faraja kubwa, kwa sababu sanda sasa hivi tambara linauzwa 40,000. Sasa pale watu wameshasaidiwa tambara, ubao, hiyo ni faraja, watu wanapokea uzuri tu, ambayo hiyo haibagui chama, haichagui CCM wala nani, hiyo kila panapofiliwa tu. Na pesa hiyo mimi nikiwa mmoja mpelekaji ya pesa hiyo. Na sasa hivi napeleka hivi sasa hivi kwamba kumefiwa na watu hivi sasa hivi wanatizama macho yao, mbona yule bwana hatujamuona, maana yake imeshakuwa maarufu ile hela. Ikiwa hajaonekana wale watu basi wanaanza vipi? Sasa sisi tunachomshukuru kwanza, kwetu kulikuwa hakuna mashine pale skuli za kompyuta. Watoto sasa hivi pale wanasoma kompyuta Makoba pale wanapiga. Juhudi za mheshimiwa, tutake tusitake, tulikuwa tumekwama mwezi wa Ramadhani, akatumia juhudi yake mwenyewe kupitia Oman kununua mashine, akaja akatufungia mashine pale Makoba, tukapata maji. Ramadhani ilikuwa nani, lakini hata hivyo Mheshimiwa Mangapwani ameshafanya jambo moja zuri sana la maji. Kibanda mtakikuta kimejengwa kibanda kizuri tu, mtapokwenda mtakikuta kibanda kizuri tu cha maji mtakikuta. Na kwa kutaka kwamba mupelekwe mote mnamo miradi ya mheshimiwa mbunge, hamumwezi bila kukuficheni, hamumwezi mheshimiwa. Hivyo unavyoona hapo, pana nyumba moja ya watu wanyonge ameijenga zuri tu, iko hapo Mtendeni. Mmemwambia Mwalimu wala sikupelekeni huko kwa sababu mtachoka. Kule kuna msikiti juzi ameubadilisha mabati, unaitwa msikiti Marangi. Huo ameujenga yeye mwenyewe toka mwanzo, juzi kabadilisha manani, na kisima kipo cha maji kisha chimba. Sasa ndio mpokuambieni kwa miradi mtanani.
Utanuzi wa kituo cha afya cha Makoba ni moja ya miradi ya kimkakati inayoendelea kutekelezwa na mbunge huyo, na anatarajia kutumia zaidi ya milioni 90 hadi ujenzi wake kukamilika.
Cha mwanzo kilikuwa kikizi kutokana na idadi ya watu. Shanifahamu, kwa sababu mwanzo unajua watu walikuwa sio wingi kama sasa hivi. Shanifahamu. Kwa hiyo sasa kituo kiko vile vile, lakini watu kila siku wanaongezeka wanaongezeka. Shanifahamu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunategemea, kwa sababu mwanzo tulikuwa tuzalishi.
Kwa hiyo baada ya huu ujenzi kumaliza, tunategemea kuzalisha huduma hiyo ya wazazi kuzalisha, watazalia hapa hapa. Mimi naamini kazi nzuri kwa sababu yuko katika majukumu yake, yani miongoni mwa ahadi alizozitoa ni hizo, kuweka maisha bora kwa wananchi wake. Kwa hiyo ni kazi nzuri.
Mnashirikiana naye vipi?
Tunashirikiana naye kwa kila kitu, kwa sababu tukiwa tuna shida, hatuna hichi, hatuna hichi, tunamwambia na yeye anachoweza anatusaidia.
Ujenzi wa nyumba kwa wenye mahitaji maalum ni moja ya mambo aliyoshughulikia na kupokelewa vyema na walengwa husika. Katika kuthibitisha hili, tulipata nafasi ya kumtembelea na kuzungumza na moja ya wananchi ambao wana mahitaji maalum wanaoendelea kunufaika na uongozi wa Mheshimiwa Mbarouk.
Kazi za mheshimiwa mbunge, alhamdulillah, nashukuru. Kisima, maendeleo ndo kama hayo hapo mnayoyaona hayo. Kisima, nyumba hii hapo. Kibahati mbaya nzuri, Mwenyezi Mungu kaleta neema zake na rehema zake. Mungu akamkutanisha na mimi kwa jinsi ya hivi nilivyo, ndo akaijenga hiyo nyumba. Imani yake tu, imani yake. Imani yake tu na mapenzi yake kwangu mie, akanijengea nyumba. Na kisima cha hapo kimechimbwa cha mara mwanzo kile pale, bahati mbaya au nzuri, maji akawa ndiyo sio. Sihaba nashukuru, bahati mbaya au nzuri, kaja kuyaona maji, ndo akaamua kuchimba chingine cha hapo pembeni hapo. Na mnara ule pale ndo najengwa, lakini bado haujamalizika. Yote wakafanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya kijiji hichi chetu sote.
Sitoacha kunukuu maneno ya Waswahili yasemayo, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa hakika Mheshimiwa Mbarouk anastahili pongezi kutoka kila pembe ya taifa letu kwa mfano mzuri wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha muda mfupi tokea aingie madarakani. Hii si sifa yake pekee, bali amekiheshimisha chama chake cha Mapinduzi kilichompa ridhaa ya kugombea nafasi ya ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na hatimaye wananchi wakamchagua. Kwa leo naishia hapa. Tutapata nafasi ya kukutana tena kipindi kijacho, ambapo tutakuwa na mfululizo wa vipindi vyetu tukiangazia utekelezaji wa miradi mingine mikubwa ya kimkakati unaendelea hivi sasa katika jimbo la Bumbwini. Heko Mheshimiwa Hatibu, kwa hakika umefanya kazi kubwa na yenye maono ambayo itakayoweza kuwakomboa wanyonge katika jimbo hili la Bumbwini. Jina langu ni Suleiman Mohamed, tukutane tena juma lijalo.